Milioni 666,400,000.
Mpaka sasa hivi umeshatumia kiasi gani?
Mpaka sasa hivi Mheshimiwa Rais tumeshalipia pesa yote.
Kwa hiyo hamdaiwi.
Sasa hivi hatudaiwi Mheshimiwa Rais, kinachodaiwa ni kazi hapa.
Kinachodaiwa ni kazi.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Basi vizuri sana.
Na tunategemea Mheshimiwa Rais, mwishoni mwa mwezi Machi lazima kiwanda kitakuwa kimemalizika na tumekabidhiwa kiwanda chetu.
Safi kabisa.
Sasa Mheshimiwa Rais.
Hongera sana.
Karibu sana Mheshimiwa Rais kwa hatua inayofuatia. Asante sana.
Haya engineer.
Mheshimiwa Rais, baada ya kupata maelezo, tunaomba sasa uone jengo letu.
Mheshimiwa Rais, kwenye mfuko wetu wa tuzo na tozo. Mfuko wetu wa tuzo na tozo, vile tunaruhusiwi kufanya malindo, kuna fedha huwa tunapata kidogo.
Ndio mmekuja kwenye pesa.
Ndio tumefanya investment hapa. Lakini hata juzi tumetoa kama 1.4 kwa ajili ya kujenga makao makuu ya polisi Singida. Ndio Mheshimiwa Rais.
Hapa safi.
Kwa sababu ukiona kiwanda chetu kile cha zamani kilijengwa mwaka 1958. Cha zamani wakati wa mkoloni. Kwa hiyo tukaona kwa kweli hakina tija sasa hivi. Ndio Mheshimiwa Rais.
Hapa mmenifurahisha.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Safi.
Asante sana.
Tunaenda kwenye shughuli nyingine.
Twende kwenye shule nyingine.
Kwa hiyo hapa hela zote zipo.
Zipo na kila kitu kipo Mheshimiwa Rais. Maji mfukoni, kila kitu kipo. Asante sana. Ndio ungependa kuona kifaa chetu cha zamani. Lakini tumetoa pia zawadi yetu ya mchango ya field force tunapokuja kutukagua kwenye parade. Tuvae mchango yetu ya field force. Kwa hiyo utaiona
Ya wasalimu hao. Jamani, hamjambo? Awi. Awi. Safi sana. Nimeona ni wasalimu nisije nikaondoka bila kusikia sauti zenu. Lakini nawapongeza kwa kazi nzuri mnazozifanya. Mungu awajalie sana. Nimefurahi sana kufika hapa. Nimejisikia raha. Najua kuna changamoto zipo, lakini tutazikabili kwa pamoja. Mimi niko pamoja na ninyi. Au kuna yoyote anataka kuzungumza chochote mwenye cheo cha chini kabisa? Usiogope wewe, njoo. Hebu mpe mic aeleze.
Kwa jina naitwa H3212 PC Daniel. Mheshimiwa Rais, kwanza tunakupongeza sana kwa juhudi zako zote ambazo tunaziona. Umekuwa ukitukimbilia sana, hasa askari wadogo katika matatizo yetu yanayokuwa yanatukabili. Mungu akubariki sana kwa kuweza kutupatia kitu ambacho hatujawahi kutegemea kuanzia uhuru. Tulikuwa na kiwanda kidogo sana ambacho kimekuwa kimetuletea changamoto nyingi sana, kwa sababu umetambua umuhimu wa kiwanda chetu. Asante sana kwa kutuweza kutuletea mali hii. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Rais. Ni hayo tu. Tunakupenda sana.
Nataka ueleze changamoto za maaskari wa
Changamoto Mheshimiwa Rais, nadhani askari wanajua mimi nimesimama mbele yenu kuwakilisha askari wa Tanzania. Changamoto kubwa Mheshimiwa Rais ilikuwa ni changamoto ndogo ndogo tu, lakini naamini kwa kuwa unatupenda askari wako, naamini kupitia Mheshimiwa Afande IGP atakuelezea yote. Wana mengi mheshimiwa, lakini tunakupenda sana kwa kweli.
Sasa si ndio hayo ungeyasema?
Mengi unayafahamu. Makazi, naamini makazi imekuwa changamoto kubwa sana kwa askari wengi.
Makazi ehe.
Makazi naamini kulikuwa kuna shida ya posho ndogo ndogo, naamini kupitia kwa mheshimiwa afande wangu IGP ameanza kuzitatua.
Posho zikitolewa zinakatwa au zinakuja.
Posho zikaa tumbo zinakuja.
Uniform
Uniform ilikuwa ni changamoto, lakini naona kuanzia tumeanza utawala huu unaona tunang'aa Mheshimiwa Rais.
sio kwamba unang'aa wewe tu, watu wengine hapana.
Hapana mheshimiwa, ukiangalia hata mbele yako hapa matokeo tunaanza kuyaona mazuri.
Basi vizuri sana.
Asante sana.
Basi nawashukuru sana, nawapongeza ndugu zangu, tuko pamoja.
Tumpashie Mheshimiwa Rais pasha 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 panda. Mmoja wetu, nguvu yetu. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante sana. Basi nawashukuru, chapeni kazi. Mimi nafurahi sana kazi mnazozifanya ni nzuri, ninawafagilia kweli.
Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais.